Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na kwenye sports bwana, stori kubwa ni kuhusu mchakato mzima ama sakata kubwa linaloendelea katika klabu ya Yanga. Si lingine ni kumuhusu Feisal Salum Fei Toto, fundi kabisa huyu kijana anayotokea Zanzibar, wenyewe wanamuita Zanzibar Finest. Sakata zima lilikuwa ni kuhusiana na Feisal Salum kuelekea klabu ya Azam FC, na mpaka mida ya asubuhi inasemekana Fei Toto alishakuwa ametuma pesa milioni 112, alizituma katika klabu yake ya Yanga, ambapo tunakumbuka pesa hii aliituma siku ya tarehe 22, na mpaka sasa klabu ya Yanga imesema hapana, imezirudisha hizo pesa na kutaka sasa wakae chini na wamesema zaidi kwamba klabu imemwandikia barua mchezaji huyo na mamlaka za soka na kusema kuwa wanataka mkataba baina yao iheshimiwe. Vigogo wamegoma, vigogo. Sasa ni vita ya matajiri, lakini tunakumbuka Feisal Salum alikuwa amevunja mkataba, lakini vitu gani ambavyo labda vimemkwamisha kukosekana kupata ya kitu, ambapo vitu ambavyo vimemkwamisha Feisal Salum ni cha kwanza, ili uvunje mkataba unatakiwa uwe na sharti la kwamba je, haujalipa mishahara ya miezi mitatu, lakini pia idadi ya mechi zaidi ya 10 haujacheza, lakini jambo la tatu kutekeleza matakwa ya kimkataba. Je, ni wapi Yanga hawajatekeleza? Ukijiuliza maswali yayo, la kwanza la kwamba hajalipwa mishahara miezi mitatu, hapana, amelipwa. La pili, hajacheza mechi 10 ya kwanza, hapana, zote ameanza. La tatu, matakwa ya kimkataba. Je, Yanga wanatekeleza? Wanatekeleza. Kwa hiyo Feisal anakuwa amevunja yeye makubaliano, kwa hiyo kesi inamgeukia. Na hivyo ni vipengele ambavyo FIFA wenyewe ndo wanavisimamia. Ili mchezaji avunje mkataba lazima awe na sababu hizo hapo tatu. Kwanza, hajalipa mshahara miezi mitatu. Pili, hajaanza au hajacheza kwenye mechi 10, lakini vile vile mechi zaidi ya 10. Kingine, timu kwamba haijamtekelezea matakwa yake ya kimkataba. Ukijiuliza hivyo, basi Yanga wanakuwa wapo sahihi. Kwa hiyo jambo hilo bwana lipo limekaa. Na Yanga unajua kwa sasa wana kipengele ambacho wanahakikisha wanatengeneza timu inakuwa inaweza kupambana kimataifa, tofauti na mwanzo kwamba ligi tu. Kwa hiyo sidhani kama Yanga wanaweza kumwachia Feisal Salum, na ndio maana amekuwa wagumu sana. Na Fei Toto anatakiwa kuwa makini kwa sababu anachokifanya kwa sasa kinaweza kikamgharimu. Kwa anatakiwa atulie, aongee vizuri na timu yake, na vile vile kama Azam wanamtaka Fei Toto wanatakiwa waende kwa Yanga na sio Feisal kuvunja mkataba moja kwa moja, hapo haitomsaidia. Weka maoni yako kwa hapo. Lakini tukiachana hapo, kwenye issue ya usajili ni kumuhusu mchezaji wa klabu aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Geita Gold na Yanga zamani, Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kufikia makubaliano ya kumsajili kiungo huyo mshambuliaji kutoka Geita Gold kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Kwa msimu huu Ntibazonkiza amefunga mabao 4 na assist 6 katika timu yake ya Geita Gold. Tayari mchezaji huyo ameshawasili huko Mwanza kwa ajili ya kujiunga na kikosi kinachoenda kujiandaa na mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya KMC utakaopigwa tarehe 26, ndio nasema Boxing Day, katika uwanja wa CCM Kirumba. Ulikuwa nami Mwafrika na hizo ni habari za umuhimu kabisa. Kwa hiyo Fei Toto bwana atulie, lakini vile vile Saido kama ulivyosikia ni red and white.